Hai rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka. Hai rafiki, mambo vipi? Karibu kwenye episode nyingine ya podcast yetu ya Doctor Rafiki, ukiwa na mimi rafiki yako Dr. Juliet Seba, tukiongelea mambo mbalimbali ya afya. Na kipekee sana tunajua mwezi Septemba ni mwezi wa uelimishaji au uhamasishaji juu ya kansa za watoto, tukiwa tunatamani kwamba wanajamii wajue dalili ni zipi na wafahamu pia kwamba hata kama mtoto akipitia hii changamoto bado kuna tumaini mbele. Kwa hiyo leo tuko na mgeni maalum kabisa, tuko na Kelvin ambaye yeye ni survivor au tuseme ni mtu ambaye alishawahi kupitia changamoto ya kuwa na kansa alipokuwa na umri mdogo, lakini akaweza kushinda na mpaka sasa hivi yupo anaendelea na maisha. Karibu sana Kelvin.
Asante sana.
Karibu sana, ujitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Kelvin Levocatus Kashaija.
Ndio.
Ni shuhuda au survivor wa saratani ya damu. Na sasa nipo hapa nafanya kazi katika shirika la Tumaini la Maisha ambalo linasaidia watu wenye saratani. Asante sana.
Asante. Nafurahi sana kuwa na wewe leo na asante sana kwa kuwa tayari kushare story yako ili kuwasaidia watu wengine.
Asante sana.
Sawa, basi ningependa kujua ulijuaje hili tatizo au wewe na wazazi mlifahamuje juu ya hii changamoto?
Hii changamoto ilianzia mbali kidogo. Mnamo 2008 nilikuwa natoka kuangalia tamthilia, ilikuwa ni station fulani inaitwa Star TV, na hii ni station ambayo wote tunayo Tanzania. Kwa hiyo nikajigongaga tu katika mlango, ilikuwa ni kama kwenye nchi ya mlango. Pasipo kujua alikuja tu mama pale akasema, umejigonga kidogo tu, akanifikicha tu kama kawaida, kujua kwamba ule uvimbe utaisha. Basi aliponifikicha basi nikaendelea tu kaenda kulala, na kesho nikaendelea nikaenda na majukumu yangu ya kishule kwa sababu nilikuwa nasoma shule ya msingi. Basi kadri siku zilivyokuwa nazidi kwenda, ile sehemu ambayo nilikuwa nimejigonga, basi kuna uvimbe kama ulitokea kwa tu mdogo, baadaye ukawa unazidi kuongezeka kwa mkubwa ndani ya kipindi kama cha mwezi hivi. Basi wazazi wakasema hili tatizo basi linaweza kuwa ni kubwa. Labda nilipojigonga damu ilivilia. Kwa hiyo walichofanya kwamba akanichukua anipeleka kuna dispensary fulani ambayo ilikuwa ni karibu yetu na sisi ya nyumbani hapo, inaitwa Arafa. Kwa hiyo nilipopelekwa hapo Arafa hospitali, wakasema huenda kule damu imevilia, basi tunabidi tufanye operation ndogo au tumchane kidogo tu tuitoe ile damu iliyovilia, afu tumshone atakuwa sawa. Basi wazazi kwa sababu ilikuwa sio uvimbe labda mkubwa sana kutisha kama hivyo, kwa wakasema basi haina shida. Kwa wakaenda pale wakanifanyia upasuaji, wakatoa ile damu iliyovilia, wakanishona. Basi mimi nikarudi kuendelea na maisha yangu kama kawaida na kuendelea na shuleni na michezo na kadhalika.
Ndio.
Siku zilikuwa nazidi kwenda, tuseme ni bahati mbaya kwamba ile sehemu ambayo nilikuwa nimefanyia upasuaji mdogo, basi uvimbe ukaanza kuota tena eneo lile lile ambalo nilikuwa nimefanyia upasuaji mdogo ule kutoa damu iliyovilia. Na safari hii uvimbe ulikuwa unakuwa kwa kasi sana kwa sababu kama chukua kama miezi miwili au mitatu uvimbe kuanza kuwa mkubwa na kuonekana kabisa.
kuonekana
Na tuseme ni mbaya au nzuri zaidi kwamba uvimbe ambao ulikuwa unaota ulikuwa uniumi, ulikuwa tu unaota tu kichwani, ulikuwa uumi kabisa, hauna maumivu, kwa sababu nilikuwa nikicheza mpira na wenzangu na marafiki zangu pasipo shaka yoyote, mpaka watu walikuwa wananishangaa, vipi tena mtu anapiga mpira kichwani hivi ana nini?
Kwa hiyo hata ukipiga mpira kichwani hauumi chochote
kabisa. Na wenzangu walikuwa washanitunga jina, unajua watoto tena, Kinundu, anaitwa Kinundu, kwamba hivyo na nini, Kinundu anapiga mpira pale. Kwa hivyo mambo ya watoto tena. Lakini jambo ambalo liliwashangaza sana wazazi wangu na wakataka kujua kwamba labda shida itakuwa ni nini. Basi wazazi wakasema basi kwa sababu hii ishakuwa kesi kubwa na uvimbe unaendelea kukua kwa kasi kama hivi na umuumi, basi tusogee katika hospitali kubwa tukaenda tukachunguze.
Kwamba shida ilikuwa ni nini.
Ndio.
Lakini pia kabla ya hapo kulikuwa kuna, najua tena, nasema ni majirani au wale marafiki wa familia, kila mtu alikuwa anashauri kivyake. Mwingine alikuwa anashauri bwana, hii tupeleke huku kwa mganga, weza ni amechezewa au nini. Mwingine alikuwa anaongea hivi, tumie mitishamba hii na nini, labda itapungua. Ya, ni kweli. Lakini wazazi wakasema wenyewe bwana, sisi acha tumpeleke hospitali. Nakumbuka ilikuwa 2009, kwa mwezi wa 8 nadhani, nikapelekwaga Amana. Kwa nilikuwa na kliniki za Amana, Amana, Amana. Baadaye wakasema, wakapiga tu ile CT scan na nini, wakasema kwamba huu uvimbe hujafika kwenye ubongo, tunaweza tukautoa. Kwa wakafanya process zote, basi nikataka nifanyie operation. Sasa pia akaja akatokea ndugu yetu mmoja akasema, akamshauri mama kwamba hapana, kama ni swala la kichwa, kwa nini usimpeleke kabisa Muhimbili? Wazazi wakabaki wakashauriana, mashauriana, wakasema ah, lakini kweli mzee akasema, lakini kweli kama ni swala la kichwa, au tusimpeleke Muhimbili kabisa. Sasa nakumbuka ilikuwa ni 2009. 2009 ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka hivi. Sababu zile safari shuleni, mara nisiende hospitali, mara ni huku mara huku. Kwa 2009 ilikuwa ni Disemba tukaenda Muhimbili sasa Moi. Ilikuwa ni 2009. Kwa hiyo tukapata pale tukafanya pia hiyo x-ray sijui na nini kichwani.
Hapo hupati dalili nyingine zozote?
Hapo sipata dalili nyingine zozote, ni uvimbe tu ambao uko uume. Kwa hiyo ukafanya x-ray wakasema ah, sawa inawezekana kutolewa. Basi wakaniandikia tarehe ya kufanya operation ambayo ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 12. Sababu Yeah, Christmas na ni birthday yangu pia.
Siku ya Christmas.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo ndio hivyo mama akasaini pale na nini. Sasa nikaingizwa kwenye chumba cha upasuaji. Wakaenda wakanifanyia operation. Mama aliniambia kwamba operation yangu ilitumia kama masaa 10, sijui masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka nikatoka saa 12 jioni.
Ni muda mrefu, lazima walikuwa na wasiwasi.
Na mama alikuwa na wasiwasi sana. Hivyo lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwema, nikatoka salama na ilienda vizuri tu operation. Kwa nikalazwaga hapo kwenye wodi za moyo huko. Kwa ni tarehe 25 hiyo. Nikalazwa nikaamkia tarehe 26 ambayo ilikuwa Boxing Day. Kashinda hapo hospitalini uangalizi, wanaangalia kidonda, kaanza kuja kufungwa nini, kufanya dressing ya kichwani nini, kwa sababu ulikuwa ni uvimbe mkubwa sana. Kwa kana hata alivyokuwa ananiambia kwamba ulivyotoa yeye alivyoangalia hivi, naona kama kulikuwa kuna kitu kinaonekana kama umechimba fulani hivi kichwani. Kulikuwa ni kitu kinaonekana kama kitu cheupe. Nikasema fuvu, ambaye haiwezekani bwana nini. Ndio umetoa hiyo na nilio. So basi na kufanyiwa hapo kaka kama siku ngapi? Nakumbuka niliruhusiwa tarehe 1 2010, tarehe 1 mwezi wa 10 2010 ndo nikarudi zangu nyumbani.
Ndio.
Niko hapa nimefungwa na maplasta kibao kichwani. Huo ndo ulikuwa mwanzo wa kuanza kuuguza kidonda changu cha kichwani hivyo pasipo nini, kwa sababu kilikuwa kinanisumbua sana, ilichukua sana muda mrefu sana.
Ilichukua muda kupona.
Kinauma, kinavuta usiku, ile baridi inavuta, unakisikia.
Na je, kwa kipindi hicho uliweza kuendelea na masomo?
Kwa kipindi hicho walipotoa nilitulia nyumbani kama miezi miwili hivi pasipo kama mwezi pasipo kwenda shuleni kwamba kidonda kipone. Kwa hiyo sikuweza kwenda shuleni kama mwezi mzima. Ni baada ya hapo nika. Kwa hiyo walipofanya hivyo operation ndio hivyo kukaa mwezi nyumbani kuuguza kidonda kama mwezi wa pili Februari nadhani ilikuwa. Nikaanza dalili nyingine, uvimbe ukaanza kuota pembeni walipofanya operation. Kwamba walifanyia operation hapa kichwani pembeni kulia kwangu, kwa uvimbe ukaanza kuota pembeni kuzunguka ile eneo ambalo walifanyia operation. Tena ulikuwa unaota kwa kasi, afu mwingine ukawa unaota kwenye shingo.
Yote inaota kwa pamoja.
Kwamba ile kama ile mitoke kwamba inaota kwenye shingo, afu na mwingine ulikuwa unaota pembeni ya kile kidonda. Wazazi Walistaajabu sana, yani mengi yalisemwa, hofu ilitanda kwa sababu hata so wao tu, hata mimi mwenyewe hofu ilinitanda, sema kwamba hiki ni nini, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba baada ya kufanya operation vile nitakuwa sawa na nitaendelea na maisha yangu kama kawaida. Lakini ilikuwa tofauti na hakuna ambaye alitarajia. Ndio basi wakasema kwamba tuanze tena kufanya uchunguzi. Lakini kuna family friend mmoja akajitokeza akasema, bwana, hii inaweza kuwa ni saratani. Kwani simpeleke Ocean Road kabisa, aende akafanyiwe na nilio check up. Wazazi mara ya kwanza walikataa. Kwamba walianza kuzungushana na nini, lakini baadaye wakasema, kwa mama aliniambia sisi tulisema kwamba na tukawa na babako tukasema bwana liwalo na liwe, kwa sababu kama Mungu ametupa wewe basi Mungu ndiye atakaye. Kwa hiyo wakaenda Ocean Road. Wakaenda Ocean Road kule, nakumbuka tulikutana na dokta mmoja alikuwa Ocean Road kule, alikuwa ni Dokta Kaijage, afu kuna dokta mmoja mzungu alikuwa ni Dr. Trish. 2009 na 2010 hiyo. Kwa hiyo tukaenda pale wakasema inawezekana kweli ikawa ni saratani. Kwa hiyo wakasema ile kuna ile specimen ambayo ilitoa kule Muhimbili, basi utataka kwenda kuichukua. Sasa sijajua kule waliichukua kwenda kuichukua kule waende wakaifanyia wakaiotesha. Lakini kule wakasema kwamba tutaichukua tutaenda kuotesha. Kwa hiyo baada ya kama wiki ya mbili wiki tatu ndio hivyo majibu akarudi, wakasema kwamba ni saratani. Wazazi hakupokea. Wazazi wangu ni wasomi ndio, kwamba ni Watanzania ambao wamesoma, mama ni mwajiriwa serikalini, lakini ile elimu ya kuhusu saratani ya watoto ilikuwepo. Kwa bado wakawa na hofu, wakasema bwana haiwezekani. Kwa baada ya mimi kuanza tiba wakarudisha nyumbani, tukarudi nyumbani.
Kwa hiyo baada ya kupata majibu mlirudi nyumbani.
Nyumbani tukakataa kuanza tiba. Kwamba mama hakuamini na hivyo tukaanza kutafuta mitishamba, kunywa kama wiki mbili wiki tatu. Hali ndio inazidi kuwa mbaya.
Hapo sasa ulikuwa umeanza kuumwa,
Umeanza kuumwa, kujisikia sasa.
Ulikuwa unasikia nini kwenye mwili?
Nasikia yani homa zile ambazo hazikatiki. Yani unakuta mwili hauna nguvu, joints humu zinauma na nini. Kama ndio hiyo pia ndio kuvimba. Sasa uvimbe ulikuwa unakuja kwa kasi pia, nilikuwa naanza kuvimba, hata kugeuza shingo ni hivi, kuangalia huku nilikuwa siwezi. Kwa ndo nikapatiwa nikarudi nyumbani kwa wazazi wakakaa, tukaanza kutumia mitishamba kufanya kazi kama wiki mbili kama mwezi hivi. Wakasema bwana turudi tu kule. Kwamba asija mtu akatufia tukaanza kujuta tu kule tu kama tunaomba kuomba msamaha na nini tuweze kufanyaje kupatiwa matibabu ya mtoto. Kama ni Mungu amepanga ugonjwa upo wa saratani na nini mtoto ndio hivyo basi tu tumekubaliana na hiyo hali, si tuende tu. Kwa sababu wazazi wangu waliamini kwamba labda mimi ndo mtoto pekee ambaye labda ndo nitakuwa na huo ugonjwa, kwa sababu
Hamkuwahi kusikia,
mmefika Ocean Road tu, tuliona tu watoto, hatukujua kama ni watoto wa saratani au ni nini.
Kwa hiyo
tunakuja tu mara moja moja kucheck up na kuondoka, check up na kuondoka.
Kwa hiyo ni kama vile walikuwa wanaona ni kitu hakiwezekani,
kwa sababu kwenye familia yetu haijawahi kutokea mgonjwa wote saratani wala mtu yote kufa kwa saratani. Kwa hiyo ni kitu kipya kwao. Kwa hiyo ndo kufika pale.
Wewe kwenye hicho kipindi ulikuwa kwenye hali gani? Au ulikuwa unajisikiaje ukiacha kujisikia kimwili, lakini akili yako, hisia?
Kiukweli hapo kabla waliniponirudisha walikuwa hawajaniambia. Unajua wazazi tena. Kwa mimi nikajua
hamna kitu, kawaida.
sasa ile Kwenda sasa kwenda ndo kwenda kuwa ngozi, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Nakumbuka hata mwenyewe kwa sitaki kukaa hospitali, lakini nitafanyaje? Kwa sababu
Ukikaa unaogopa.
Nikikaa naogopa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana, changamoto sana. Na pia kushuhudia na kipindi kile, kwa sababu labda sijui kwamba ni matibabu walikuwa bado teknolojia ilikuwa chini au nini, watoto wengine kufariki. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto. Pia kwa kipindi kile ile wodi ya kule Ocean Road ilikuwa ni wodi ndogo sana, alafu watu walikuwa ni wengi. Kwa hiyo unakuta kwenye kitanda kimoja mnalala watoto watatu mpaka wanne. Kwa hiyo mmoja atageukia kule, mwingine atageukia huku, mwingine atageukia huku, wazazi wanasimama au wanakaa chini. Na nakumbuka kipindi kile kwa kuna sehemu fulani hivyo walikuwa wameijengea Ilikuwa sehemu ya wageni kuja kupumzikia, ndo hapo hapo wazazi wengine walikuwa wanalalia hapo hapo. Lakini mimi mamangu alikuwa analaga chini ya kitanda au anaweza kasilale kabisa, kasimama, katembea, akatafuta huko nje sehemu kikiti akakaa.
Na mlikuwa mnakaa hospitali siku zote au zile siku ambazo unaenda kwa ajili ya matibabu?
Hapana, mimi nilibidi nikae siku zote. Kwa sababu nilikuwa nimeanza matibabu, kwa hiyo tulikuwa tuna cha kupoteza. Japokuwa ni kazi hapa hapa Dar, lakini ilinibidi tu nikae pale hospitalini muda wote mpaka nimalize ile mizunguko yangu nianze kupata unafuu. Kwa hiyo iligharimu kama mwaka mzima pale hospitalini nilikaa.
Kwa hiyo huu mwaka ulisimamisha masomo, ilibidi usimamishe masomo. Na ulienda kwa mizunguko kama mingapi? Hivyo vitu. Sawa. Na kipindi unapata haya matibabu, mfano kile kipindi ulivyokuwa hospitalini, wewe kama mtoto kipindi kile, sasa hivi ukiangalia nyuma, unatamani ni vitu gani labda ungefanyiwa vya kukusaidia au kukufariji kwenye kile kipindi?
Kiukweli kitu ambacho labda ningependa kufanyiwa kwa kipindi kile ni kupewa support ya kimatibabu. Sawa. Kwa sababu ni kweli kulikuwa kuna shirika hili ambalo linaitwa Tumaini la Maisha. Najua kipindi kile ilikuwa bado halijaanza, lakini huyu na mzungu alikuwa anaitwa Dr. Trisha alikuwa anajitahidi kwa namna moja au nyingine kutuweza kutusaidia. Lakini japokuwa tuligharamia kiasi, lakini niliona vitu hawezi ku afford hizo gharama, kunapelekea wengi wao labda watoto wao wanashindwa kupata dawa, wengine wanafariki na nini. Kwa kipindi kile nilikuwa nahitaji sana msaada huo, japokuwa nilifanikiwa kuupata sio kwa wakati sana, labda unalio mlikuwa nahitaji, lakini nilipata, niweza kuupata, wazazi wangu waliweza kujichanga changa na kuna nilio, lakini ni msaada ambao ningeupata mapema huenda labda ningepona haraka au ninge nini haraka, ila
Kwa hiyo hata na mfano sasa tukichukulia tukileta hilo hilo swali lako kwenye kipindi hiki ambacho sasa hivi umepata nafasi ya kufanya kwenye shirika la Tumaini la Maisha ambayo mna support watoto wenye changamoto ya saratani, na kwenyewe unaona changamoto gani kubwa ipo kwenye hizi familia au hawa watoto ambao unaona inahitaji msaada?
Yeah. Sasa hivi changamoto kubwa tuseme ni kwenye swala zima la vipimo. Nimekuta ni changamoto kubwa sana kwa sababu kama sisi Tumaini la Maisha tuna waga tunasaidia kwenye swala zima la dawa. Hizi dawa ambazo wanapatiwa watoto sisi tunatoa tunawapa bure. Lakini wao wenyewe wanachobidi kufanya ni kukava gharama za matibabu, kwa sababu sisi hatuwezi kumpa mtu dawa pasipo kujua kwamba amefikia labda saratani yake ikoje au tu yani kwamba tumpe dawa kulingana kwamba na mzunguko wake au saratani yake imefikia wapi. Na imefikia wapi inabidi tufanye vipimo tujue kwamba inakuwaje. Na hivyo vipimo yeye ndo anabidi agharamikie kuifanya hivyo vipimo. Sawa, kwa hiyo asipogharamikia kufanya hivyo vipimo inamaanisha sisi hatuwezi kujua ana nini gani, hatuwezi kumpa dawa. Kwa hiyo unakuta inatokea like moja au nyingine tu, kwa sababu hii ni shirika ambalo nalifanyia kazi ni la kwa sababu hili shirika ambalo nalifanyia kazi ni la charity au linategemea sana misaada ya watu. Kwa tunajaribu kuomba msaada huku na pale kuweza kuona kwamba tunaweza pia kuwasaidia baadhi ya wazazi ambao wanahitaji labda kupata dawa mapema waweze kupata kufanyiwa vipimo na kuweza kupata dawa. Japokuwa bado tunajitahidi na bado tunazunguka kutafuta na wafadhili mbalimbali waendelee kutu support kwa hili, kwa sababu tunaona wazazi huku wanateseka, na katika magonjwa ambayo wanateseka sana wazazi au ambayo ya muda mrefu sana ni hili la saratani. Kwa hiyo unakuta anakaa muda mrefu sana hapa, hata kama ndio alikuwa na hela mzazi, au hata kama ni wewe au ni mimi hapa ndio tuna hela, lakini kuna muda itafikia hela inakata kwa sababu ugonjwa ni muda mrefu na huna kipimo kwamba bana, kama malaria tuseme labda utapata matibabu baada ya muda huu, baada ya muda huu, labda muda mfupi, baada ya wiki 2, mwezi mmoja utarudi nyumbani. Hapana, hapo unaweza ukakaa Utaambiwa labda miezi 3. Inaweza kafika miezi 3 bado hujatengamaa ukakaa miezi 6. Miezi 6 bado hujatengamaa ukakaa 8, 9 au hata mwaka. Umeona? Kwa hiyo ni wazazi wanahitaji sana support. Sana support sana sana kwenye swala Kwenye swala la uchumi.
la uchumi.
Yeah.
Okay.
Sababu pia labda niseme serikali yetu imewekeza sana katika magonjwa mengine kama malaria, sijui HIV na nini, lakini katika magonjwa mengine labda ipo mbali, labda inafanya kazi kwa kiasi chake, lakini imesahau kwa kiasi kikubwa, lakini Bado kuna uhitaji mkubwa sana sana sana.
Bado kuna uhitaji.
Na huu ugonjwa kwa sasa hivi unakuja kwa kasi kutokana na takwimu za WHO wanasema karibia watoto 4,500 Tanzania kila mwaka wana develop saratani. Sana ambao tumeweza kuwafikia ni wachache. Watu ambao wanakufa huko vijijini kwa ugonjwa wa saratani ni wengi.
Na wengi hapo kazi inakuja kugundulika kwamba hii ni saratani.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Sasa ukija kwenye safari yako baada ya matibabu, safari yako ilikuwaje mpaka kuja kurudi kwenye kazi hivyo? Karibu.
Asante. Kwa baada ya mimi kumaliza matibabu yangu, yani baada ya labda ule mwaka wa kwanza kwa matibabu ambao nikaa muda mrefu hospitali, nilitakiwa niende nikarudia masomo yangu kwa sababu nilikuwa nipo darasa la 5 kipindi hicho, kwa nilitakiwa niende nikarudie darasa la 5. Kwa kweli sikukubali. Nikataa kwa sababu ilikuwa si yani mimi mwenyewe kwamba wenzangu waniache alafu mimi
Wale watu ambao ulikuwa unasoma nao kabla.
Kwa hiyo mimi nikasema hapana. Kwa hiyo nikaruka nikaenda darasa la 6. Kwa darasa la 5 ile ambayo sikulisoma na pia sikulisoma kabisa. Na darasa langu la 6, darasa la 7, nikafanya vizuri na mtihani wangu vizuri, nikafaulu. Nikaenda shule moja ya kipaji inaitwa Benjamin Mkapa. Ipo hapa Dar es Salaam hapo maeneo ya Kariakoo. Kwa pale ndio niliposoma kwa miaka 4. Shukuru Mungu nikafaulu pia. Wakanirudisha pale pale kusoma advance.
Hichi kipindi chote ambacho sasa ulirudi tena shuleni, ulikuwa unapata changamoto zozote za kiafya kutokana na labda dawa ulizotumia au ugonjwa kurudi tena?
Hapana, hapana. Na labda kipindi nipo shule ya msingi ndo nilikuwa kuna kipindi niliishiwaga damu, nikabidi nitoke shuleni kule nije hospitalini. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha pia ilikuwa ni mabomu ya Mbagala. Mabomu ya Gongo la Mboto. So, kwa sababu mimi nakaa maeneo kule Gongo la Mboto.
Muda umepita kweli.
Damu ilikuwa imeniishia kweli, nikabidi nirudishwe huko kuja kupatiwa damu, kuwekewa damu. Lakini baada ya hapo nilikuwa nipo vizuri tu. Ikitokea changamoto mbili moja, changamoto hizi za kawaida, huwa daktari alikuwa anamjulisha mama, then na kuja kupatia matibabu. Yeah.
Lakini uliendelea na clinic?
Yeah, niliendelea na kliniki kwa sababu yeah, siwezi nikaacha kwa sababu matibabu yangu mimi yalichukua almost mpaka nakuja kumaliza, nimekuja kumaliza tiba 2015. Kwa hiyo ni almost like 5 years. Yeah.
So baada ya ule mwaka mmoja wa matibabu ulikuwa unaenda hivyo for check up au ni kwamba matibabu ulikuwa unapewa kila baada ya muda fulani?
Yes, nilikuwa napewa appointment labda kwenda kupatiwa hizo labda chemo, unakuta napewa labda after one month, baada ya mwezi mmoja naenda nachekiwa dawa ipo vizuri, labda napewa dawa hivyo.
Unarudi unaendelea Na masomo na maisha, after one month unarudi tena.
Narudi. Labda katika kipindi cha mwaka mmoja kitu ambacho labda sikupewa, ambacho nilipewaga, ambacho baada labda kumaliza mwaka mmoja sikupewa, ni kwa sababu nilifanya na mionzi pia, kidonda kichwani kukausha. Kwa nilifanyaga mionzi, nakumbuka ilikuwa ni mingi tu ambayo nilipata mionzi 10, sijui kumi na ngapi ya kichwani ili kidonda kiweze kukauka.
Lakini baada ya hapo mwaka mmoja sikupatiwa mionzi tena. Nilikuwa napatiwa hizi kemo na baadaye nikaja baada ya kumaliza kemo nikawa napatiwa vidonge vya kunywa na kumeza. Na pia nilikuwa nafanyiwa kuna vitu ndio sindano za mgongo. Nilikuwa napatiwa sindano za mgongo. Yeah.
Sawa. Sawa, ukiangalia maisha yako kabla ya saratani na baada ya kupitia hii changamoto na changamoto kupita, je, kuna changamoto zozote, yani kuna hali yoyote ambayo unaiona sasa hivi ambayo kipindi kile haikuwepo kwenye afya yako? Kuna namna yoyote ambayo unaona kwamba baada ya saratani kuna changamoto hii imekuja kwenye mwili wangu?
Hapana, yani kusema ukweli, ni hivyo baada ya mimi kuumwa saratani labda na kupona, kitu cha kushangaza yani niliumwa malaria sijui ni baada ya miaka 5. Walikuwa wanasema labda zile dawa za saratani zina nguvu sana, yani sikupataga zile changamoto sijui labda damu kufanyaje au kufanya, hapana, sikupata changamoto yoyote. Na hata hizi homa za kawaida nilikuwa sipati kabisa. Nilikuwa nakuambia homa yangu ya kwanza nilikuja kupata sijui 2020. Ya, nilikuwa sipatagi homa kabisa.
Kwa ulikuwa mzima, afya ilikuwa vizuri.
Nilikuwa mzima wa afya kabisa.
Okay. Ni nzuri kwa sababu inatoa tumaini. Watu wengi, wazazi hasa, wakipitia kwenye changamoto kama hii huwa wanasikia kukata tamaa, yani kama vile mtoto basi huyu tushampoteza.
Ni kweli.
Lakini ukipata mtu ambaye amepitia hiyo changamoto akatoka na akakwambia kwamba maisha yapo yanaendelea, inamtia moyo mzazi kwamba kumbe mwanangu hata ana future, si ndio?
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya hiki ambacho umekuwa tayari kushare na sisi. Labda tunapomalizia, kama kuna jambo ambalo ungependa watu wajue kuhusu kansa za watoto, jambo lolote.
Okay, ya kweli kansa za watoto zipo. Watu walijua hilo sababu unapata ukakasi, na pia labda changamoto nyingine ambayo sisi wa Tanzania tunayo ni kuhusisha magonjwa kama ya saratani na imani za kishirikina. Ya, ni kweli hata mimi mwenyewe wazazi wangu ni wasomi, lakini nilienda kwenye mambo ya kishirikina, tushatumia sana dawa za kienyeji, nenda kwa waganga wa kienyeji pasipo msaada wowote au pasipo kupata chochote. Kwa hiyo labda kuwashauri kwamba wanapopata au kupata dalili zote za ugonjwa wa saratani basi wawahi kufika hospitalini mapema.
Okay.
Tena hospitali kubwa, japokuwa sasa hivi tunajitahidi kuwa tunafika katika pia watu zile hospitali ndogo waweze kujua kuhusu ugonjwa wa saratani, lakini hospitali kubwa ni ndo zinajua sasa hivi kuhusu magonjwa ya saratani. Ehe, labda kupitia hizi kama ni hivi vipindi tunavyofanya hapa kwamba watu waweze kujua, kuwaelimisha watu kuweza kujua kuhusu ugonjwa wa saratani, hapo kidogo inasaidia, lakini ugonjwa ambao bado watu wapo nyuma kwenye elimu, na najua kabisa kama hii swala zima la kukosa elimu juu ya ugonjwa kama wa saratani ndio inaotuua watu wengi sana, wanaotuua sana Watanzania. Elimu na fedha.
Kukosa elimu.
Elimu na fedha ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo labda kama mtu atapata ujumbe kwamba kuhusu saratani na akaenda akasoma dalili zake, basi ni rahisi sana kuwaokoa watoto wengine ambao wapo huko labda ambao hawajui waende wapi au wakimbilie wapi. Lakini mimi cha kusema kwamba ukiona dalili zote ambazo zinashabiana na saratani, basi mpeleke mwanao kwenye kituo kikubwa cha afya, hospitali za mikoa, hospitali za wilaya, ambao wanaweza wakachunguza hilo tatizo kwa mapema na kulifanyia upumbuzi, anaweza kupata hiyo labda wewe upatiwe nini ugunduzi mapema, kwa sababu ili swala ugonjwa wa saratani ili uweze kuushinda ni kuugundua mapema. Ukija too late basi unaweza ukasema labda ni Mungu amekuna, lakini hapana, unabidi uje mapema ndo uweze kupata matibabu mapema. Labda nacho cha kuongezea ni kuhusu hii shirika langu ambalo nalifanyia kazi mimi la Tumaini la Maisha. Tupo hapa tangia 2011 na kazi yetu kubwa ni kuwasaidia watu wenye saratani Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo tunawasaidia kuwapatia kama hizo dawa za saratani hizo chemotherapy bure, ambazo ni najua kwamba kwa maisha yetu ya Kitanzania watoto hawezi Au wazazi wengi au familia nyingi haziwezi kuzi afford. Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo, tunatoa msaada huo. Kwa popote ulipo au nini, kama ukishasikia na mambo swala zima la saratani na unahitaji msaada, basi karibu Tumaini la Maisha, tunaweza kukupa msaada ambao unauhitaji. Na sisi tunaweza kukanseli, tunaweza kufanyaje.
Sawa sawa.
Na pia labda kusema kwa sababu Tumaini la Maisha ni shirika ambalo ni la charity organization, pia wale wafadhili au watu ambao wangependa kusaidia watu wenye saratani, tunawakaribisha sana waweze kutusaidia.
Ndio.
Wasaidie wazazi kama nilivyosema awali, swala zima la vipimo. Wazazi wanahitaji sana msaada kwenye vipimo ili waweze kuendelea na matibabu, kwa sababu asipofanyiwa vipimo basi hawezi akapata matibabu, hawezi kupata dawa.
Okay.
Kwa ni hilo tu.
Asante sana kwa kweli, nashukuru sana kwa muda wako. Tunapomaliza msikilizaji, tunaamini kuna vitu vingi ambavyo umejifunza, lakini pia tukumbuke vitu ambavyo amesema mwishoni kwamba kansa za watoto zipo, sio ugonjwa wa watu wazima tu, hata watoto wanaweza kupata. Lakini kitu kingine cha muhimu ni kwamba matibabu yanaenda vizuri zaidi mtu anapogundulika mapema. Kwa hiyo dalili zinapoonekana, wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, usiache mtoto nyumbani au ukaanza kutumia dawa za kienyeji, mpeleke ili apate matibabu, anze matibabu mapema, na hiyo itamsaidia kuongeza nafasi yake ya yeye kupona. Lakini kitu cha tatu na cha muhimu ni kwamba bado kuna uhitaji kwenye eneo la vipimo kwa sababu gharama ni kubwa. Shirika la Tumaini la Maisha linatoa msaada kwenye eneo la dawa, watu waweza kupatiwa dawa bure, lakini eneo la vipimo bado ni changamoto. Kwa hiyo tunakaribisha wafadhili kuweza kuwasiliana na shirika la Tumaini la Maisha ambayo lina ofisi zake Muhimbili ili kuweza kutoa huduma zaidi kwa watoto wengi zaidi wenye uhitaji huu Tanzania. Naam. Sawa, kwa kumalizia Kevi, unaweza ukasema nini?
Labda pia kuhusu kwa Tumaini la Maisha, pia tumeingia ubia na hospitali mbalimbali Tanzania.
Ndio.
Sio lazima mtoto labda atokee huko Kigoma aje huku au atokee huko. Anaweza akatokea hapa akaenda kwenye hospitali yote ya mkoa ambao tumeingia nao ubia. Hospitali kubwa ikiwemo Bugando, KCMC, Benjamin Mkapa, Dodoma, Mbeya Referral, Sengerema. Hizo ni baadhi ya hospitali ambazo tumeingia nazo ubia. Tuna hospitali zaidi ya 15 na tunajaribu kutanua kuwa na hospitali nyingine zaidi. Lengo la kuwa na partnership au kuwa na ubia na hizo hospitali ni kuweza kusaidia wale wazazi ambao wapo mbali, basi wasisafiri kiumbali mrefu sana kwenda kufuata huduma ya afya hii ya ugonjwa wa saratani. Wanaweza tu wakasafiri kwa umbali mdogo au wakaenda tu kupanda gari kwenda tu labda kwa umbali mfupi kwenda kufuata huduma za matibabu ya saratani. Kwa kama ugonjwa sio upo katika stage za chini, basi waga wanatibiwa katika hizo hospitali za mikoa au za wilaya ambazo tupo sisi ambao tumeingia nao ubia. Lakini kama shida ni kubwa sana ndio waga wanakujaga hapa Muhimbili. Kwa hiyo labda niwaondoe tu hofu, sio lazima uje hapa Muhimbili hospitali, lakini sisi tuna partnership na hospitali nyingine. Kwa kama una changamoto yoyote na umeenda katika hospitali moja wapo ambayo ni na ubia na sisi, basi utaweza kupatiwa matibabu bila shaka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 Tumaini la Maisha, na nawaambia tu kitu kimoja kwamba mimi kama niliweza kupona saratani ya damu, basi hakuna mtoto yoyote ambaye ataweza kufa kwa ajili ya saratani. Naamini kikubwa tu ni kwa hiyo matibabu hospitalini na saratani ya watoto inapona. Hivyo, asante.
Asante sana kwa siku ya leo.